Sisi madereva, kwa sisi madereva hatuheshimiki, hatuheshimiki. Kwa nini? Askari wa barabarani ndiye msimamizi wa sheria za barabarani na kutuongoza sisi, tunalikiri hilo. Lakini anaweza kuwa anakagua chombo, akikuona unakuja, hana ule muda tena kusema ainue mkono, anakwambia weka pale, tena kwa kutumia kifimbo, weka hapo hivi. Sasa kuna maana gani? Ukikaidi agizo lile la kusimama kwa kifimbo, na maana kwamba
Fanye marekebisho.
ukikaidi agizo lile, ina maana kwamba tayari unafukuzwa kama mbwa mwizi.
Sasa useme
Ukiniuliza kwamba wewe fulani bajaji yako ipo na kupata wote huko. Kwa hiyo mimi najua naomba tushirikiane na jeshi la polisi. Kama amemwandikia mwanachama wangu notification, atanisomea tu namba ambayo imesajiliwa manispaa, kama ni 310, ataniambia taitafuta namba ya bajaji ni nani ambayo anadaiwa amebeti. Wala haina shida kabisa mkuu. Kama ukiturahisishia jambo itakuwa rahisi.
Swala la kupigwa viboko. Yaani uwezekani eti mtu unasimamishwa unasimama. Yaani kidogo kidogo tu anakuchapa kiboko. Mheshimiwa, mimi kwangu kwa hilo swala linaniuma sana kichwa.
hizo bajaji ambazo ziko pale kituo cha polisi, kila mwenye bajaji akatoe bila masharti kwa leo, lakini akatoe bila masharti, lakini kila mmoja akarekebishe makosa kwenye bajaji yake. Hizo pikipiki, hizo bajaji, hayo magari, hizo kilikuu, ili sote twende kwa mujibu wa sheria na haki itendeke, si lazima turekebishe? Kwani wewe kama ya kwako kwenda tu kutoa stika na kuchukua siku ngapi hiyo stika? Si siku moja tu. Kwa hiyo nabaki na siku tatu hizo hizo. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa napeleka kikosi yote magari ili asiwepo wa kuonewa. Kwa hiyo hizi siku tatu kila mwenye bajaji, awe polisi, awe mkuu wa wilaya, awe nani, awe kiongozi yeyote kuchaguliwa, akarekebishe bajaji yake siku hizo, karekebishe. Wito wangu na maelekezo yangu, kwa sababu kuna malalamiko ya hizo pikipiki, tutatengeneza kikosi kazi cha kukagua zote, kusiwepo na kuwekwa roka kusio na sababu. Bila ninyi hatuwezi kuwa na usalama ulio kwa 100%. Ninyi mnazunguka kila kona, ni vyepesi kuwabaini hata wahalifu. Kazi yenu kubwa ni kuwa waangalifu, ni kuwa waangalifu. Na ubaya sana kwenye pikipiki, ubaya wa mishikaki ninyi pia mnaujua, sio tu kwenye ajali, lakini kwenye usalama wenu pia.
Gorofani pale.